E bana, mambo vipi? Karibu sana, hii ni Talent TV, langu jina Ali Swalehe. Bwana Moses Phiri tunaambia ameweza kuikumbuka Simba, ameweza kusimulia mazuri ambayo hata yasahau kipindi akiwa Msimbazi. Anaanza kwa kusema kwamba alikuwa na wakati mzuri Simba, hasa msimu wake wa kwanza wa 2022-23 alipomaliza akiwa na mabao 10 na aliyeonyesha kiwango cha juu katika mashindano mbalimbali klabuni hapo. Anasema isingekuwa kuumia ningemaliza na zaidi ya mabao 10, huenda ningeingia kuwania kiatu cha ufungaji na Fiston Mayele na Saido Ntibazonkiza ambao walimaliza na mabao 17. Nilifurahia ushindani uliokuwa pale kwenye ligi ya NBC ulikuwa ni mkubwa sana. Anasema hakukaa muda mrefu Msimbazi kutokana na sababu za majeraha, akidai ilifika wakati wa kuondoka na lilikuwa jambo zuri kwa kazi yangu, kwani mzunguko wa pili ambao sikumaliza nilifunga mabao 3. Nilipitia majeraha ya hapa na pale na ni changamoto za kawaida katika kazi yetu. Phiri anasema anakumbuka Simba ilimpa nafasi ya kuonyesha kipaji na kumkutanisha na watu wapya kama wachezaji, mashabiki, viongozi na makocha. Simba ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika. Mchezaji anapopata nafasi ya kuichezea anakuwa anaongeza thamani katika kazi yake. Ndivyo hivyo pia na kwangu, alisema na kuongeza kuwa kupitia klabu hiyo wachezaji wazawa na wageni wameonekana na timu nyingine za nje ya Tanzania kutokana na ushiriki wake katika michuano ya CAF. Hivyo anayefanya vizuri ni rahisi kupata dili. Wachezaji wenzake mechi, anasema mchezaji huyo anasema kila mchezaji aliyecheza naye Simba amebaki katika kumbukumbu ya maisha yake, kwani waliishi kwa upendo na kushirikiana katika majukumu. Anasema wengi ni marafiki zangu kama Kakolanya, Boko ambao wameondoka tayari, Kapombe, Shabalala, yani wengi nakumbuka na wengine nawasiliana nao. Maisha ya soka hayana wadui, tunaweza kukutana sehemu nyingine, alisema Moses Phiri ambaye aliweza kuitumikia vizuri klabu ya Simba Sport Club. Nini ambacho unakikumbuka kutoka kwa Moses Phiri? Upande wa comment upo wazi hapo. Langu jina Ali Swale, sina la ziada. Bye bye.